Leo nitafundisha somo zuri zaidi, jinsi malaika kutoka mbinguni wanavyoweza kumbariki mtu hasa kiuchumi na kumfanya mtu huyo awe tajiri milele. Na nitakutolea mifano kutoka kwenye kitabu cha Biblia Takatifu, jinsi malaika walivyoweza kuwabariki watu kadha wa kadha, na hao hao malaika wanafanya kazi hadi leo, wanaweza kukubariki na wewe. Oh yes, glory to God, glory to Jesus. Leo nitafundisha jinsi malaika kutoka mbinguni wanavyoweza kubadilisha maisha ya mwanadamu, aidha kumfanya awe tajiri mkubwa kiuchumi na kuweza kumbariki mwanadamu huyo yeye pamoja na uzao wake. Nafahamu kila mtu amewahi kusikia neno malaika, angels. Nafahamu watu wamejua malaika ni nini, ila leo nitakujuza kwa undani zaidi juu ya angelic realms, ulimwengu wa malaika ambao wanapatikana kwenye Angel City, mji maalumu wa malaika ambao kazi yao ni kufanya kazi na Mungu kwa lengo la kuwasaidia wanadamu. Malaika ni wajumbe wa Mungu na ni viumbe kutokea mbinguni. Waliumbwa na Mungu, wameumbwa kwa mfano wa nuru. Lengo lao kubwa ni kumsaidia Mungu jinsi ya kuwaongoza wanadamu na kuweza kuwasaidia wanadamu. Ni viumbe ambao mara nyingi huwa hawaonekani kwenye macho ya damu na nyama, lakini wana uwezo wa kudhihirika kwa mtu, aidha kupitia ndoto ama kupitia hisia, na kuna muda huwa wana uwezo wa kuvaa mwili wa mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema, na nilikuwa mfungwa hamkuja kuniona. Yesu anasema hivi, na nilikuwa yatima hamkunivika, nilikuwa maskini hamkunivika. Alikuwa muhitaji watu wakampotezea, alikuwa maskini hamkunisaidia. Yesu atawauliza hayo maswali. Utajiuliza, Yesu alikujaje? Kumbe alikuwa na uwezo wa kuvaa mwili. Sasa leo nitakufundisha kipengele kimoja tu, jinsi malaika wanavyoweza kumbariki mtu. Malaika ni viumbe wa nuru, wana uwezo kumlaani mtu ama kumbariki mtu. Ukiwatumia vizuri, wanaweza wakaja kuwa baraka kubwa sehemu ya maisha yako. Ukisoma Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mpaka sura ya 24, inaeleza vizuri Ibrahimu na malaika, hadi malaika wakambariki Ibrahimu pamoja na uzao wake wote. Hata vile vile ukisoma kitabu cha Mwanzo 31 hadi Mwanzo 32 inaonyesha kisa cha Yakobo na malaika. Kuna muda Yakobo alimng'ang'ania malaika hadi wakataka kupigana. Yakobo anamng'ang'aniza malaika, nibariki, sikuachii mpaka unibariki. Ndipo malaika aliweza kumbariki na Yakobo aliweza kubadilishwa jina, naye akaweza kuitwa Israel. Sasa malaika hawa wana vitengo tofauti tofauti. Kuna malaika kitengo chake ni cha afya, kuna malaika kitengo chake ni cha vita, kuna malaika kitengo chake ni kuleta ujumbe, na kuna malaika kitengo chake ni kwa ajili ya kuleta baraka kwa wanadamu. Na wapo malaika wengi wenye uwezo wa kuleta baraka kwa wanadamu. Leo nitatoa mfano wa malaika anaitwa Raphael. Raphael ni angels of mercy, ni angel ambaye yeye amejawa na huruma nyingi na huwa anasaidia sana wanadamu. Huyu maana yake ni Mungu ameponya. Ukisikia neno Raphael, tafasiri yake ni Mungu ameponya. Kazi yake ni kuponya wagonjwa. Anaweza akapita hospitalini akaachia nguvu ya uponyaji kwa wagonjwa. Anaweza akapita majumbani akaachia nguvu ya uponyaji kwa wagonjwa. Vile vile Hutoa mwongozo wa ulinzi katika safari. Unapokuwa unasafiri, unapoomba, basi angel huyu Raphael anakuja kwa ajili ya kutoa ulinzi kwenye safari yako. Vile vile kushinda mapepo. Unapokuwa unaomba dhidi ya dark energy, dhidi ya nguvu za giza, dark side, huyu angel anakusaidia wewe kuweza kuzishinda zile nguvu za giza. Lakini kuwaletea watu baraka, unapokuwa unaomba Mungu akubariki, huyu malaika ndo anatumwa kuleta baraka. Kuna malaika anaweza akatumwa kuleta ujumbe. Hata ukisoma kitabu cha Daniel, Daniel aliweza kuomba Mungu kwa siku nyingi, lakini malaika akamwambia, nami nilitumwa na Mungu angali mapema nije nikuletee ujumbe wako kama ujumbe wako umejibiwa, lakini mfalme wa Uajemi alinizuia hadi Mikael alipokuja kupigana naye kunisaidia, na mimi nimekuja kukuletea ujumbe. Kuna malaika wengi ambao Mungu huwa anawatumia kwa lengo la kuwabariki watu. Sasa kuna jinsi ya kufanya acknowledge of presence of angels, uweze kutambua na kuheshimu uwepo wa malaika ili malaika waweze kukubariki. Cha kwanza lazima utambue na kuheshimu uwepo wao, na wakifanya hata ishara ndogo uweze kuwashukuru. Malaika wanaweza kukuletea ujumbe kupitia ndoto, kupitia marafiki, kupitia jamaa, kupitia macho unaona kitu, kupitia hisia, kupitia mawazo, kupitia maono, mafunuo. Wanaweza kukuletea ujumbe fulani, wanaweza kukuletea message fulani yenye lengo la kukubariki. Siku utakapomwona malaika, lazima umkumbushe aweze kukubariki, iwe kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili. Yakobo alimuona malaika kwenye ulimwengu wa mwili, akamng'ang'ania, akamwambia sitokuacha mpaka unibariki. Unaweza katika sala zako ukamwambia Mungu, naomba wale malaika wanaotoa baraka duniani wasinipite na mimi, wasiipite na nyumba yangu. Wanapobariki nyumba za watu wengine, nyumba yangu wasiipite. Yule malaika anayetoa fursa, anayetoa mali kwenye hazina ya mbinguni, apite na kwenye nyumba yangu, anipatie moja kati ya hazina za mbinguni. Bwana, mbinguni kuna hazina nyingi. Hata wana wa Israeli walivyokuwa jangwani waliweza kupewa hazina ya chakula kutoka mbinguni. Na mimi leo naomba hazina ya mali, hazina ya fedha, hazina ya uchumi kutoka mbinguni. Ukiwa naomba maombi hayo kila siku, malaika wataanza kukutembelea, na hata ukipata neema ndogo tu uweze kuwashukuru malaika mliotumwa na Mungu. Asante kwa uwepo wenu mahali hapa. Mungu awabariki na wapenda na wajali na natambua uwepo wenu. Ukiwa unaongea maneno mazuri hayo, angels watakuwa ni rafiki zako wakubwa, na watakuwa wanakupatia taarifa tofauti tofauti ambazo zitakuokoa na kukusaidia zaidi kiuchumi. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. I love you. May God bless you.
Kama umebarikiwa na mafundisho yetu mazuri kabisa, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa ni miongoni mwa wadau wetu wa kwanza kabisa watakaoweza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka, na Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi. Usiache kufuatilia mafundisho mengine ili uweze kukua kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Sisi tunakuhabarisha, tunakuelimisha na tunahakikisha tunapandikiza maarifa yasiyofutika kwenye akili yako yatakayoweza kukusaidia kwenye maisha ya kawaida kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.